Sasa tunasikia sema kwamba maandamano hayo ni maandamano endelevu, kwamba wasipoandamana tarehe 2 wataandamana siku nyingine, kwa sababu ni endelevu. Sasa nataka niwaambie na mimi kama Mkoa wa Morogoro na nafikiri kwa Tanzania nzima, ulinzi na usalama ni endelevu na yenyewe. Kwa hiyo msipoandamana tarehe 2 mkaandamana tarehe 3, serikali bado tarehe 3 ipo. Serikali bado kila siku ipo na iko macho na iko tayari kulinda amani ya Watanzania. Wasije wakajaribu, waachane na hili, waone kwamba uchaguzi umeisha, waone kwamba sasa tujipange tena kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, kwa sababu chaguzi zipo tu, zipo leo imepita, aliyeshinda ameshajulikana, basi wajiandae kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Ni kama vile tulivyoambiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, alisema mwisho wa uchaguzi mmoja ndio maandalizi ya uchaguzi unaofuata. Sasa wajiandae tena na wao wajiweke vizuri. Tuwaache Watanzania wafanye kazi sasa ya kujiletea maendeleo. Tuwaache Watanzania sasa waangalie matumaini makubwa yaliyotoka kwa Mheshimiwa mgombea Urais, lakini na ahadi za Wabunge na Madiwani. Basi tuhangaike kama tuwaone watatufikisha wapi, sio swala la kuandamanisha tena. Lakini kwa kupitia kwenu niwashukuru sana wananchi wa Mkoa wa Morogoro, wametupa ushirikiano mkubwa sana wa amani, ushirikiano, na hatimaye wamepiga uchaguzi. Tuliwaelekeza ukipiga kura nenda kasubiri matokeo nyumbani. Wametii kwa kweli, wametii, wamekaa nyumbani. Kwa hiyo amani imetamalaki ndani ya mkoa. Tusingefurahi tena kusikia kuna swala lingine linalotokea nyuma baada ya hapo. Niwashukuru sana kwa ushirikiano waliotupa wakati wote wa kampeni na upigaji wa kura. Sasa tumekomaa watu wa Morogoro,